Pale wanapigwa na clean sheet.
After drawing against Newcastle, yeah? Newcastle wanaingia pale Old Trafford kucheza na Manchester United.
Yes.
Game itakuwaje?
Ah, game itakuwa ngumu kama kawaida. Ukiangalia sasa Manchester Itakuwa ngumu kwa Manchester United sababu Manchester United sasa hawana key players pale.
Itakuwa ngumu kwa side ya nani?
Kuna kama Bruno. Sasa chances zinatoka wapi? Pale wanapigwa na clean sheet. Juu chances sasa zinatoka wapi? Kwa nani?
Umesema Old Trafford Man United wanapigwa na clean sheet.
Si watapigwa na clean sheet? Watapigwa, si hata Everton iliwapiga na clean sheet hapo hapo. So pale hakuna mtu ana create chance. Yeah, so naona Manchester United watapigwa kama 2-0 hivi because sioni wakifunga. Yes.
Hii Man United unaionea huruma ama uko sawa tu venye situation yao inaendelea sasa hivi?
Klabu kubwa ni klabu kubwa. Watajua venye watacope. Coach akikuwa msharp nini, atashikanisha na wataendelea vizuri. So huwa klabu kama hizi kubwa kubwa huwa hazitegemei player. Huwa ni club zina cope tu na zinaendelea.
How do you feel about Morgan Rogers saying that Manchester United, there's no bigger club than Man United?
That's according to Morgan Rogers. Morgan Rogers is Morgan Rogers. And we people are people. So Morgan Rogers hizo ni opinion zake. Kulingana na yeye ako sawa. Yeah, but kulingana na mimi hiyo si sawa. Hiyo si sawa.
According to venye unaona Newcastle ikicheza na Chelsea pale. First half walikuwa shaika toko dengli. Mkakuja na comeback, mambo ikakuwa mwalala.
Yes.
Unadhani itakuwaje basi?
Ah, Newcastle United wanacheza ball poa. Newcastle United wana attack, wakiattack wana attack pamoja, wakidefend pia wana defend pamoja. So ni timu poa, ni timu inasumbuanga. Na I hope Amorim asituwekee Ugarte juu Ugarte hatawezana na hiyo pressure.
Wewe ni fan wa Chelsea lakini ungetamani.
Singetamani waweke Ugarte sababu zinaweza ingia hata sita. Zinaweza ingia hata sita na hatuko ready kutaunt Man U na hizo sita. Ya aeke tu Casemiro amerudi.
Casemiro wako.
Kama Casemiro amerudi, anaweza cope hiyo pressure ya kina Guimares. Juu pale bila mtu ambaye anaweza cope na hizo hasira zao akina Guimares na Joelinton. Inaweza kaa mbaya.
Score prediction ngapi basi?
Ah, sinaona pale Man U atapigwa 2-0 juu ya chances tu. Chances ndio zitawa waste. Juu pia defense ya Man U unaona sasa iko shaky shaky, unaona Yoro pale
Vijana wadogo hao, ma 19 19.
So unaona pale itakuwa mbaya na pia Amorim alisema nini, Martinez si mtu wa kuanza sasa haraka haraka.
Yeah, bado is coming back from
So najua ataanzisha Yoro na Heaven. Heaven anapiganga ball. Lakini Yoro sasa. Yoro a step up. So naona pale watapigwa 2-0, makosa itakuwa mistake moja itakuwa ya Yoro pale.